Yes, bana, kwa nguvu kubwa ambazo nimepewa muda huu na TTCL naweza nikarusha bonge moja la show.
Yo.
Nazungumzia E-News on East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy pia asante sana kwa Timeless Saloon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Kwa kunipa muonekano huu ambao leo, jana nilikuwa vingine, leo tena unaona vingine my hair.
Hey, my hair.
Bana, ma makeup kila kitu kimekaa perfect. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Bana, at the same time pia TTCL anakupa nafasi wewe mwanafunzi kuweza kupata Instagram, Twitter, WhatsApp na Facebook bure kwenye simu yako baada tu ya kujiunga na TTCL kwa kupata ile sim card yako kwa shilingi 2000 na kununua bundle lote ni 100 megabytes, 200 au hata 500 megabytes.
Yeah.
Basi muda wote unaweza kutumia MB hizo kwenye masuala yako ya masomo kwa sababu WhatsApp, Twitter, Facebook pamoja na Instagram unapata bure.
Yo.
Hao ni TTCL ambao wanatupa nguvu muda huu kwenye E-News, na nikufahamishe kwamba leo katika headlines zetu kubwa, Lulu leo yupo kwenye E-News ya EATV anasema kwamba 2016 haukuwa mwaka wake wa kazi.
Roja.
Kwa mwaka huu sikuwa active sana kikazi kwa sababu nilikuwa na masomo vikaingiliana.
Ila.
Lakini msanii mwingine ambaye leo pia yuko kwenye E-News ni Darassa na ngoma yake kubwa ya muziki
Darassa.
Watu wanahitaji vile vitu, vile ni vitu vya feeling, vile vitu vya akili.
na show yake kubwa ambayo alifanya of course kwenye tuzo za EATV weekend iliyopita, so stay tuned for that.
The EATV Awards.
Lakini pia Ommy Dimpoz naye anawaambia wasanii mwakani, azini mwaka 2017, zikitoka fomu za kujiandikisha na kupendekeza kazi zao kwenye tuzo za EATV zitaisha faster.
Zitachukuliwa faster. Hey.
Stage, light, time, kila kitu was so perfect.
Ommy Dimpoz tuko naye pia kwenye E-News. Of course ni time ya KKM, what's trending right now. We got a funny video for you, si ndio?
Yes, bana, kuna mdada anacheka kimieyusho kinoma. Yaani unajua ile mmekaa sehemu labda kama hospitali, watu mko very serious, lakini anapigiwa simu, anaanza hawezi kuongea taratibu.
Wale watu ambao hawawezi yani.
Watu jamani, yani
Of course, watu kama hao wapo, tunakutana nao every day, every day kwenye maisha yetu. So of course, hii ni funny video ambayo tumekutayarishia kwenye KKM ambayo iko powered na TTCL muda huu kwenye E-News.
It is all ile, yes. Ile mdada katisha, sio kwa kicheko hicho.
My hair.
My hair. Yes.
Yes, man, we gotta throw back. We don't care if it's Friday, if it's Thursday, if it's Wednesday, we throw back, si ndio?
Kama kawaida na kuangalia siku kama hii hapa, nini ambacho kilitrend kwenye industry ya burudani. Inaweza ikawa Tanzania au nje ya Tanzania. So we gotta throw back in your short back.
Ni E-News Short Back. Desemba 15 ni miongoni mwa tarehe za kihistoria kwa King wa Boxing. Alifahamika kama Michael Gerard, ulimwengu wa ngumi ulimuita The Iron Mike Tyson, ambaye kwa sasa jina lake rasmi ni Malik Abdulaziz. Tarehe kama ya leo, Desemba 15 mwaka 1988, mwigizaji Laurie Davis alimshtaki Mike Tyson aliyekuwa bingwa wa dunia wa uzito juu kwa kumdhalilisha kijinsia kwa kumshika makalio, kesi ambayo ilimpa Mike Tyson adhabu ya kulipa fidia ya dola 100 za Kimarekani. Mike ana historia ndefu ya ukorofi katika maisha yake. Miaka mitatu baadaye, mwaka 1991, alikamatwa tena kwa msala wa ubakaji. Mike ni bondia aliyewahi kuweka historia ya kuwa bondia wa uzito wa juu mwenye umri mdogo zaidi akiwa na miaka 20 tu, akimdondosha Mbabe Babik. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Yes, Bana, hii ni E-News on East Africa TV. Muda huu tuko powered na TTCL, mtandao ambao unazidi kuboresha mawasiliano yako.
TTL.
We Mbongo, we Mtanzania, unaweza ukapiga simu kwenda mitandao yote Bongo kwa bei nafuu zaidi ya shilingi 1 na senti 17 tu kwa sekunde, lakini pia unapata SMS za kwenda mitandao yote bila kusahau MB za kutosha kwenye simu yako au kwenye tablet yako.
Yeah. Two.
Nikukumbushe kwamba pia unapoinua ile simu kadi ya TTCL kwa shilingi 3000 unaweza kutazama TV za ndani ya Bongo na nje ya Bongo kupitia simu yako na tablet yako.
Yeah. Bila kusahau kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, kupata udaku, kupata nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ukiwa tu na line yako ya TTCL.
Of course tuko na Lulu, right?
Yes, tuko na mwenzetu.
Ulimuona kwenye tuzo alivyopendeza.
Yes, alipendeza. Unajua Lulu mimi naonaga hajawahi kuvaa nguo ikamshukiza. Yes. Wachaga uraka.
Tuwachaga we rock. Anyway, shout out kwa Lulu, alikuwa kwenye tuzo za EATV weekend iliyopita na tulifanya naye mahojiano kupitia E-News na akatuambia kwamba 2016 haukuwa mwaka wa kazi.
Hakuwa mwaka wake ya kazi. Yeah.
Umeshaelewa? Of course, kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu tulifanya interview na Lulu akatuambia kwamba yuko chuo, umeshaelewa, alikuwa anasoma mambo ya human resources, so anasema kwamba mwaka 2016 haukuwa mwaka wake wa kazi.
Yes. Wa kazi.
Kiukweli kwa mwaka huu sikuwa active sana kikazi kwa sababu nilikuwa na masomo vikaingiliana, lakini kwa mwakani nitakuwa na muda mrefu kidogo ambao niko nje ya masomo. Kwa hiyo naamini vitu vitakuwa vingi zaidi. Yeah.
Okay? Bwana, tuitegemee pia utakuja na shemeji hapa. Umemwacha wapi?
Does that concern you?
Amekubali kulala. Amekubali kukosa tuzo kubwa kama hizi.
Let me just shut.
Unasema?
Let me just shut.
Ameamua kupumzika, sio? Anafanya majukumu mengine ama?
Hivi really? Ndio mnaulizaga maswali ya kimbea hivi?
Alright, bado tunaendelea na E-News kupitia East Africa TV. Tumetoka kumsikiliza Elizabeth Michael Lulu, au sio? Sasa hivi bana ni time ya Darassa bana. Darassa ni mmoja kati ya wasanii ambao walipiga show moja matata sana ule usiku wa EATV Awards 2016. Chezea kuamsha watu wote kwenye viti wewe.
Chura, chura, chura. Bonge moja la ngoma, of course, big hit record right now Mbongo anaizungumzia mziki, lakini pia Darassa kupitia interview ambayo tulifanya naye anasema kwamba anawakubali sana na niko pamoja na mashabiki ambao wako pamoja na yeye.
Yeah.
Umeshaelewa? Wale wote ambao wanampa support kwa sasa pia na yeye anawaunga mkono.
Okay. Nice.
Yes, unakumbuka yule dereva ambaye alisahau steering nini akawa anakula mziki pia.
Yeah. I said.
Bana, don't try that at home, don't try that at home. Just because it looks fun on video, it doesn't mean unaweza ukajaribu pia nyumbani au kwenye gari yako wewe.
What?
But anyway, Darassa na mashabiki wake moja kwa moja, of course, to the top, right?
Yes.
Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta. Nafikiri wanachokifanya hamna kibaya zaidi ya kuonesha love kwangu. Na appreciate, niko pamoja na wao. Kwa mtu yoyote ambaye anapata tatizo, kwa mtu nini, lazima nitashirikiana nao. Watu ambao rafiki zetu ambao wana matatizo, nafikiri tunashirikiana nao na nitakuweko pale kuhakikisha na kuwa msaada kwao, kushow love kama ambavyo wameshow kwangu. I think ni mziki mzuri tu ndio unakwenda kwenye hiyo feelings za watu kupelekea chochote ambacho kinatokea.
So simba so chui so mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno ya kwenye kanga, kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba.
Watu wanahitaji vile vitu, vile ni vitu vya feeling, vile vitu vya akili. So kucontrol emotion yako au kunini au kuwazuia wasiburudike kwa kuhofia vitu vya bahati mbaya sio kitu sawa. Mradi wavunje sheria, waache watu wafurahi. Nafikiri mziki mzuri unakuja zaidi na zaidi na zaidi. Mimi nawapenda sana na support kama ambavyo wao wananisupport. Kwa ndugu zetu ambao wamepata matatizo wako Singida sasa hizi, poleni sana. Nafikiri lengo lenu alikuwa baya, na sisi tunawaonyesha tuko pamoja na nyinyi, tunawasupport kuhakikisha mnakuwa sehemu salama.
Mzaa unaweza kuzaa kizaza, sinzia na fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga.
Mzee wakajiandae, kajiandae, andae, nani?
Kajiandae. Kajiandae.
Yeah, kajiandae tutoke.
Alikiba na Ommy Dimpoz, right?
Yes, Alikiba na Ommy Dimpoz.
Bonge moja la show pia kwenye tuzo za EATV. Gotta give a shout out to Dimpoz, alipendeza, vapoa, alitokea kama surprise and everybody liked it, right?
Yeah.
Kwenye interview ambayo tulifanya naye, Homeboy ananiambia kwamba zile fomu za kupendekeza kazi zako kwenye tuzo za EATV zikitoka 2017 itakuwa ni noma.
Yeah.
Of course napatikana pia online Ila pale getini zitaisha.
Kutakuwa kuna foleni pale ya kuchukua hizo fomu.
By the way, tumsikilize Ommy Dimpoz, alafu kuna jambo la msingi sana lazima nije nikwambie baada ya kumsikiliza Ommy Dimpoz.
Tuzo za East Africa ni kwa mara ya kwanza, lakini ni tuzo kubwa sana. Umeelewa? Ni tuzo kubwa sana na nimefurahishwa na nimekuwa so surprised kwa sababu watu, I mean arrangement iliyokuwepo, kujipanga, East Africa imejipanga sana. Yani nimefeel kabisa kama niko zile tuzo za mtoni vile, yani unaelewa bwana. Stage, light, time, kila kitu was so perfect. Umeelewa? Watu wameenjoy. Unajua ukitaka kuona mashabiki wanaenjoy, sio kawaida kwenye tuzo watu kuinuka kwenda stejini pale nini na nini. So hiyo mimi naweza kusema big up kwa East Africa, na imani mwakani wakisema tu form zimetoka, karatasi zitaisha.
Kama ambavyo nimekwambia kuna jambo la msingi lazima nije nikwambie ni kuhusiana na hizi form.
Okay.
Of course, baada ya form kutoka watu wakaandikisha kazi zao na issue zingine kama hizo, kuna wasanii ambao walijisikia vibaya hawakuchukua form. Let me make it clear for you kwenye E-News, nitaifanya hii mpaka tutakapotoa form zingine.
Ah, okay.
Wewe kujaza form unaturuhusu sisi East Africa TV, East Africa Radio kuchukua kazi zako na kuziweka kwenye tuzo za EATV.
Yeah.
Kwa mfano tungeweka kazi yako alafu hujaturuhusu, ingekuzuia nini wewe kuingia Twitter au Instagram alafu kutuambia nyie mmeweka kazi yangu kwenye tuzo, nani kawaruhusu?
Nani kawaambia? Yes, very true.
Umeshaelewa? So hiyo process inaturuhusu sisi kujumuisha kazi zako na za wasanii wenzako kwenye tuzo za EATV, kwa sababu tungeweka kwa bahati mbaya bila consent yako wewe msanii au ruhusa yako, ungetuchana Instagram kama ungekosa tuzo.
Lazima ungelalamika. Yes.
Na siku hizi si mnajua mchelewi, makala ndefu gazeti.
Very true. Mwenzangu faster tu pale shamwagika. Mwenzangu.
My hair.
My hair.
Oh yes, the time for your favorite segment on TV muda huu, right?
Yes, ni time ya che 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 che.
Yes, the time ya Cheche on TV right now iko powered na TTCL ambao wanakuambia kwamba unaponunua muda wa maongezo shilingi 1000 unapata megabytes 100 kwenye simu yako, unapata SMS 100 kwenda mitandao yote Bongo na kupiga simu kwenda mitandao yote Bongo kwa bei nafuu zaidi.
Yeah.
Lakini pia unaponunua ule muda wa maongezo shilingi 5000 kwenye sim card yako ya TTCL, basi unapata megabytes 500, SMS 500 kwenda mitandao yote Tanzania na kupiga simu kwa shilingi 1 na senti 17 kwa sekunde kwenda mitandao yote Bongo.
Yo.
TTCL Generation T Soft.
So
Kwa wale ambao unataka kuachieve dreams zako, it's about time ujiunge na mtandao ambao una kasi zaidi na speed zaidi na bora zaidi Bongo. That's TTCL.
yo yo, leo nani amechechetuliwa?
Kwenye Cheche leo, huyu ni miongoni mwa rappers wa kongwe ambao pia wanapenda sana skendo na drama na beef. Namzungumzia Suma Mnazaleti, huwa halikimbii beef. Huyu jamaa yuko tayari kuwa na beef na msanii yoyote. Nakumbuka mara ya mwisho beef lake lilikuwa na ya Shilole. Shilole alisema anafanya ngoma na J-Lo.
Na ile na Baraka Da Prince pia iliyopita, hivi ndio ilikuwa la mwisho.
Baraka Prince ya juzi kati juu ya J-Lo. Suma akamuuliza Shilole kwa mziki gani kufanya collab na J-Lo.
Usuma wewe, haya.
Alinikera mimi. Anyway, tuko naye leo kwenye Cheche.
Enzi misi bwana, mtaani uliniona kashabiki sana. Una pabu ndio tena, we ni star bongo movie sio? Mesahau likutaka ndio kanitosa kisa uko kwenye cover sio?
Kakubwa Suma nipo vizuri kusema kweli, maana hata tukikaa naye atushauri vizuri wadogo zake, umeona? Maana kuna wengine hapa kwa powezi Suma wote kawashauri vizuri, ushaona?
Nampenda sana Suma jinsi alivyokuja hapa kaja kiustaa kutokana na achagui bodaboda, anapanda bodaboda na usafiri bado hajafanikiwa kupata, ila anatarajia kununua.
Kwanza ni msanii wa muda mrefu na sasa hivi amerudi tena kwenye game. Ni msanii kwanza sasa hivi ambayo Tanzania nzima inaweza kumtazama kwa sababu ni muda mrefu sana alikuwa afanya shughuli zake. Tulikuwa tunaambia bwana Suma inabidi urudi hapa kwenye game kwa sababu mtaani kila mtu anakuuliza wewe.
Aache mambo ya ujana ujana, kukaa baa na nini, kupiga piga vyombo nini, atulie. Vyombo asipige pige sana, atuachie sisi madalali. Msanii mzuri sana Suma, akitulia anarudi vizuri tu kwenye game.
Umshikaji mara kwanza kipindi anatoka tulikuwa tupo naye karibu masuala ya video nini, anakuja mtaani kwetu hapa ya mambo kushutisha video hapa na pale nini, location mbalimbali tulikuwa tupo naye kwa ajili ya kumuunga mkono mshikaji wetu.
Tunaomba tushirikishe katika mambo yake hapa, tupo nayo karibu hapo mtaani kwetu, tunaomba yani ushirikiano wake yani uwe sawa kwetu. Sisi hapa ndo vijana na sisi ndo washauri wake wakuu hapa kwetu.
Kwa hiyo tunaomba atulie kwa sababu tuko naye tunashirikiana mambo mengi yani. Nasema mimi mwanangu sana namkubali yani.
Kwanza nafurahi sana watu wa Channel 5 kumtafuta huyu mtu mpaka amempata hapa mtaani. Kwanza sijui nisemeje, kwanza nina furaha mimi kama mimi. Kwa hiyo tunashukuru sana Channel 5 na muendelee hivi kwa sababu ni TV ambayo tunaikubali kwanza kwa vijana, ni TV namba 1. Pia ni TV ambayo imewasaidia watu wengi. Wa zamani walikuwa wauni, wengine wanakaba na wengine walikuwa wezi, na mpaka sasa hivi wapo kwenye sanaa na bado wanawasaidia watu wao katika jamii.
Kwa kuwa msanii kwamba anaweza akafikisha kwa kutoa ujumbe vijana wa mtaani kwetu wapotea potea nini, kutoa ujumbe kwao kwamba waache mapepe nini wawe fresh yani.
Niko hapa leo, alinipenda hata kabla sijahiti mwaka jana. Umenitunza ndio, kwenye noti umeweka namba iliweje sio? Ah, misitumiki hivyo, hata kama nina njaa unipati hivyo.
Hey, hey, hey.
Okay, bana, asante sana kwa TTCL ambao umetuwezesha sisi kuweza kurusha hii show muda huu live on your TV.
Yes.
Mimi naitwa Sam Misago.
But mimi naitwa Suzy, pia shout out sana kwa Timeless Saloon kwa kunipendezesha my hair.
My hair, my hair.
Bana, my makeup, kila kitu kimekaa perfect. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Kama vipi, we out yo.
We out here.
Ah, we out, we out, we out.
We out, we out.
Au hataki pia tufanye we out.
We out, you anaelewa. Twende. We out, we out, we out.
Out, we out, we out, we out, we.
We out, we out, we out. Yeah.
Ah, mi yani toka umefanya hii news umekuwa unajua Kiingereza wewe. Ah, unajifunza yai.
Yesu wangu.
Boyfriend mpya ana enjoy eh?
Nani boyfriend mpya? Nani? Wewe girlfriend wako mpya anaenjoy eh?
Baraka the Prince eh?
Wewe. Wewe hapo.
Eh, Baraka.
Wewe utamweza Shilole kweli eh?
Mimi nakupa Numziwanda.
Ah, wewe hapana. Mke wake ana mimba, sitaki tabu.
Basi nakupa Alikiba.
Hapana. Alikiba Jokate anaweza akanikill something. Nipe mwingine.
Ah, nakupa Suma Mnazaleti.
Hapana. Ah, wewe simtaki kabisa.
Nimekuchoka sana, nakupa Baba Levo.
Aha. Ai. Heya, kishanuka tayari bana. Hii ni time ya Hello 5 kupitia East Africa TV. Wewe ameanza kusema mambo sawa ukweli na kukubali. Naitwa Ashura, nipo Migori Mtera. Ujumbe wangu na wapenda wote, tunakupenda pia baby girl. Huyu hapa anaitwa Anastasia Magambe, anasema anawapa hai bibi zake wote na shangazi zake wote pamoja na mama zake wote. Huyu ameanza kwa kusema it's Pascal Bahati from Kigoma. Hai kwa wote mnaoangalia A News Fresh. Huyu ameanza kwa kusema Hello 5 nawapa hai kaka zangu Aya na Ricky na wazazi wangu na rafiki zangu wote. It's me Brian Didas. Kamalizia kwa kusema hivyo fresh. Style yetu ni ile ile. Wewe pia tuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia tu namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy. Tomorrow baby.
E-News.